Katika kusisitiza swala la ushiriki na ushirikishwaji wa wananchi katika kupambana na kutekeleza mipango yetu ya maendeleo, sina budi sasa kuzungumzia kwa kifupi umuhimu wa viongozi na wananchi wa mkoa wetu wa Ruvuma kuhakikisha tunaitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wa kushiriki kikamilifu kutoa maoni yetu katika maandalizi ya dira ya maendeleo ya mwaka 2050. Kama tunavyoelewa, dira yetu ya maendeleo ya mwaka 2025 ndio inaelekea ukingoni na sasa ndio tunaandaa dira mpya ya maendeleo ya 2050. Tumeona katika kipindi cha utekelezaji wa dira ya 2025 tumefanikiwa kwa kiasi gani kutimiza malengo tuliyojiwekea katika dira yetu hiyo. Tutumie matokeo ya sensa ya 2022 na takwimu nyingine katika kutoa maoni na mapendekezo yetu katika maandalizi ya dira ya 2050. Matokeo ya sensa ya 2022 yanatuonyesha wapi tulikotoka, wapi tulipo na yanatuonyesha mwelekeo wa maendeleo ya nchi yetu siku zijazo. Hivyo hatuna budi kuyatumia kutoa maoni yetu kama sehemu ya Watanzania na kama Watanzania ili kuona ni Tanzania ipi tunayotarajia ifikapo 2050. Tunayo bahati kubwa kwa serikali yetu imetuwekea njia mbalimbali za kutuwezesha kutoa maoni na mapendekezo yetu. Hivyo fursa hii itatuwezesha kutoa maoni na mapendekezo yetu muda wowote na kwa njia zilizowekwa. Hivyo niwaombe sana tutumie fursa hii ili tuweze kuyatoa maoni yetu.